Na nikasema na ninarudia hapa bila uoga, nilisema ikifika mambo ya spika, kwa majina mimi naitwa Nuru Okanga, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, incoming MCA pale Kholera Ward.
Mwanao.
Mr. Speaker, kuna vitu mbili hapa tofauti ambazo watu inafaa wajue. Kuna kukosoa kiongozi na kuna kutusi kiongozi. Mimi ndio nilikuja kwa hii bunge nikaambia Sifuna mtoto wetu, mimi ni Sifunated. Kuwa na protocol yenye Raila Odinga alikuanga nayo. Ukienda kama Western, itisha wale viongozi wanataka governor, senator, MP, kwa sababu hao viongozi wanakuanga wamemobilize watu wao. Ita jina mwambie wevu, ita jina mwambie wevu, ita jina mwambie wevu. Si lazima waongee, lakini ukiita mtu jina, watu wake wale ameleta wanaendanga wakijua kiongozi wetu amefanya nini, ametambuliwa.
Ametutambua. Yes.
Hata huyo kiongozi anakuwa na bidii. Siku ingine ukiitisha mkutano, anakuwa na bidii ya kumobilize kwa sababu anajua kama hataongea ataitwa jina nawe uga. Mimi Nuru Okanga nitaenda pale Western niambie Waluya mwana efo yusina kucheni naye paka huitepe a Venezuela, Venezuela, Venezuela ama Venezuela,
Wadagi.
Abizuela, Abizwena na Pollyn Njoroge, ikifika saa na James Mbadi, ikifika saa ya lugha wataenda Mount Kenya waongelesha watu wa Mount Kenya lu.
Hey! Abizwena, Abizwena. Na Jenzi Badi.
Hiyo nimewatusi mtu.
Hapana.
Sasa nimeona wasichana wamenunua watu kwa TikTok, watu wanavaa kama mimi venye nilikuwa navaa kitambo,
Watu wanavaa patipati.
Na uliche
na sasa hii mimi nimechange kwa sababu hii Jacaranda imelea watu wengi.
Kabisa.
Hii Jacaranda imelea hata Omosh saa yako na Probox kutoka
Kabisa.
Hapo!
hapa, na pia mimi niko na Probox yangu pale nyumbani kupitia hii Jacaranda.
Hapa. Huo, huo. Huo.
sema kisiagi pia.
Hii Jacaranda imenipea kisiagi.
Huo.
Hii Jacaranda moja imefanya Songa Songa akafungua duka.
Na Max Fun.
Hii Jacaranda moja imefanya Kamau wa Kisumu
Kamau.
Hakuna hoteli.
Kuna hoteli.
ako na hoteli na mwanasiasa akakula akakosa kulipwa, hiyo siku Kamau akapata 60,000. So ukitaja Jacaranda umetaja sehemu nyeti ya watu wa Jacaranda.
Wachana Orengo.
Wachana na Jacaranda venye mwanaume akishamwaga arudi ndani mara hiyo.
Kabisa.
Wadagi, wadagi, wadagi.
So mimi nataka niliwaambia na nikawaambia, mimi kama Nuru Okanga, mimi naheshimu Sifuna, naheshimu James Aggrey Orengo, naheshimu Babu Owino, lakini ile kitu yenye Mbadi amelipa watu ati wanasema Orengo ndiye ametutuma, Babu Owino ndiye ametutuma.
Hii vita watu wamaliza.
Mama yenu nyinyi. Sisi kama bunge ya Jacaranda, ikifika mmekuza bunge ya Jacaranda, my friend, mtajua hakuna two term hapa na hakuna one term. Wote tunakuja unity kama wabunge, tuna defend bunge yetu.
Kabisa.
Na mimi nataka niambie yule mwenye alicheka kama babu amekufa, James Mbadi, wewe kwanza tuko na kidonda na wewe.
Lakini watu wangu pigwe.
Kwanza mimi niko na kidonda na wewe, na ninasikia ulikuwa shemeji kule Mombasa.
Alikuwa semeji.
Kijana yetu hapa mmoja alikutumia, mwenye sitataja jina.
Yesu ngani maraj. Ucha uruke
Na mimi nataka niseme hivi,
Songa.
wewe Mr. Speaker, nani?
Wewe Sifuna,
Sitaita
ionge
wewe
Ni nini mbaya bwana?
mubiro Mara hawa watu warefu bwana mera.
bwana.
Ni nini bwana unapenda kupigana? Amefanya nini? Si jamaa alikuwa amesimama tu hapo.
Huyo asumbia umera.
Huyo si mgeni.
Huyo asumbuangi. Huyo asumbuangi.
Speaker, control nimalize.
Sitaki hii ni jinsi sharpshooter.
Bwana huyu ni chief whip wa bunge bwana.
Bwana.
Haya.
Utapigwa bana.
Huyu ni wa mtu wa Homa Bay wache zangu.
Sawa.
Haya.
Wacha nimalize kwa kusema hivi,
Sani chunyo racho mera.
Maana bro oe.
heshima sio utumwa. Na mimi naambia viongozi wetu venye David Omolo amesema, hii bunge ya Jacaranda, mimi najua Sifuna kabisa kuliko James Mbadi. Tulikuwa tunashare maiki moja, mimi, Moshwa Nawa, Calvin Okoth Gaucho na Raila Babu Odinga, kama hajakufa.
So na Sifuna pia. So mimi kama Nuru Okanga, nataka niambie Gen Z Mbadi. Kwanza nyinyi ni watu wa Jubilee na Bezwena. Nyinyi ni watu wa Jubilee.
Achia tore.
Nyinyi ni watu wa Jubilee. Narudia, na mkianza hii vita, mkianza hii maneno ya vita, mimi kama Nuru Okanga, I'm ready to deal with you one on one.
Okudhi mabor. Ayiego.
I'm ready to deal with you. Wale mabloggers mmenunua, I'm ready to deal with you. Mimi sina uoga, nilitairiwa saa 2 na kichwa kukata mboga. Mluya kamili ambaye aliamshwa saa 10 ya usiku, akapigwa kwa maji baridi, akawekwa matope, akarudishwa kwa boma, wakakata.
We mang'ano pike, nyinyi maneno vika chungu.
Final, Mr. Speaker. Nataka niambie ndugu yangu Oburu, party leader wa ODM,
Si.
Wadagi.
wewe unalia na kuna wabunge wameshachukua pesa kutoka kwa Ruto. 2027 Nyanza itakuwa UDA tupu.
Haina shida.
Nia ya Ruto ni kuua ODM.
Ilishaua.
Hakuna biashara ingine.
Na ilizikwa lini?
Mna expect ODM ikuwe ODM. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niombe mashemeji wetu hapa Nairobi, kando na kiti ya juu ya president, tusikosane, tuangalie viti zetu hapa, mbunge, MP, MCA tutapata, women rep tutapata, lakini hii madharau mkiweka, mkianza kudharau Waluya na mnadharau Waluya kupitia Sifuna, mnadharau Sifuna na ili hali bila Mluya Mjaluo hawezi kuwa MP, bila Mjaluo Mluya hawezi kuwa MP.
Hawezi. Very good.
So lazima
You are very Wacha kututishia bwana.
Mr. Speaker,
Very wise. Adagi.
Hautakuwa MCA wewe umo.
Speaker, hii ni point ambayo inatoka watu wetu wa Nyanza na pia kwa Waluya wetu na Mkamba kapo na Mkisii.
Ongezea Mkamba, ongezea Mkamba Nuru. Asante. Asante.
Sasa mkiendelea hivi Mluya we nani?
Wakisi wako ng'ambo.
Enda ushonwe meno. Ukiendelea hivi Mr. Speaker, Speaker, tukiendelea hivi
Maneno macho.
Mr. Speaker, sisi kama Waluya,
Okipesa. Wale wanaumia bwana.
kwa sababu Raila Odinga alikuwa ametuweka unit na ina Gladys Wanga na Oburu wanajaribu kutackle Waluya. Sasa sisi tutatafuta Wakisii, Wakamba, Wakikuyu, tupige block tuone Wajaluo nyinyi mnajipiga kifua, mtakuwa wapi?
Asante. Asante.
Haina shida.
Hapo sasa.
Wewe utanyongwa.